Hapa kuna taarifa kwamba watu 19 waliokuwa wakitokea Unguja kuja Wete na baadaye kwenda Mombasa nchini Kenya, chombo chao wakati wakiwa mkondoni kimezama, kilipata hitilafu na kimezama, na katika jitihada za kutaka kujiokoa za hapa na pale wakiwa baharini kwa muda wa siku 3 hivi, watu tisa bado hawajaonekana, huku meli iliyokuwa baharini ilifanikiwa kuokoa watu 7 na watu 3 wameokolewa na wavuvi katika eneo la Micheweni. Kwa hiyo bado jitihada za kuwatafuta watu 9, Maulid, zinaendelea.
Na wanazungumza chanzo cha mpaka chombo chao hicho kuzama ni kitu gani hasa?
Wanasema chanzo ni kwamba wakati wakiwa safarini walikuta chombo chao kinakwenda katika hali isiyokuwa ya kawaida, na walipokwenda kukiangalia chini wakakuta kuwa kinaingia maji. Hapo ndipo walipotaka kukiziba, lakini jitihada zao zikawa mbaya, na baada ya dakika kama 5 hivi chombo kilishindwa kuhimili maji yaliyokuwa yanaingia, na hapo chombo kilizama. Lakini kwa sababu walikuwa na maboya kujiokolea na walitumia hizo zana ndio zilizowasaidia kwa kiasi fulani mpaka wakaweza kuokolewa hawa ambao 7 wameokolewa, huku wengine 9 wakiwa bado wanaendelea kutafutwa.
Katika hao saba ambao wameokolewa ama ambao wameopolewa, hali zao zinaendeleaje mpaka sasa?
Maulid, tuko hospitali hapa, hali zao zinaendelea vizuri, na mapema hapa asubuhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo hata jana wakati wa kuokoa alikuwepo katika eneo la tukio, yuko hapa. Ngoja labda tuzungumze naye atueleze labda analionaje hili tukio kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda hili tukio unalionaje labda kwa jumla, na unawaambia nini labda Watanzania?
Kwa kweli tukio la kuzama baharini ni tukio la kawaida, ni matukio ambayo yanatokea katika misimu yetu hii, kwa sababu bahari ina misimu yake. Kuna kama msimu mwingine wa kusi au kaskazi, basi vyombo vinakuwa vinazama. Lakini tukio hili baada ya kutokea, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametokea wenzetu wakawasaidia wale ambao waliwasaidia, hata kama kwamba wengine hawajapatikana. Lakini tunashukuru watu 10 tayari tunao, afya zao zinaendelea kwa vizuri. Tushukuru tu madaktari walianza huduma wakati wako kwenye meli baada ya kupata taarifa hii. Sasa hivi bado wanaendelea kuhudumikia. Tunategemea kwamba afya zao zitarudi katika hali ya kawaida ili warejee majumbani kwao.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda tukitazama iko chombo ambacho walikuwa wakikitumia ni chombo ambacho kimeruhusiwa kisheria kusafirisha abiria?
Ndio tunafanya juhudi kutaka kujua, je, kilikuwa katika utaratibu kisheria au la, kwa sababu hatuwezi kusema kiko kisheria kwa sababu hatujui au hakiko kisheria.
Umesema kwamba kwa msimu huu ni kitu cha kawaida ajali hizo kutokea. Tahadhari ambayo unawapa watu ambao watumia vyombo vya baharini kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni tahadhari ipi ambayo unawapa?
Tahadhari ya kwanza, kwa sababu wao ni watu wa bahari na wanajua watazame misimu ya bahari. Lakini pili, wanapopakia mizigo wapakie mizigo katika utaratibu wa kawaida, wasifanye tamaa wakapakia mizigo kupitilia kiasi. Lakini pia kuna wale abiria ambao wanapenda kudandia dandia vitu hivi kama vyombo vya baharini. Waache tabia hii kwa sababu si tabia nzuri, wanaweza kupoteza maisha yao bila kutegemea.
Awali tumepata taarifa kwamba chombo hiki kilikuwa kimebeba takriban watu 19 na mpaka sasa ambao wameokolewa ni watu 10 ambao wanapatiwa huduma za kiafya hapo. Katika hawa 9, jitihada ziko namna gani ambazo mmezielekeza baharini kuweza kuwatafuta hawa 9 ambao wamesalia?
Sasa hivi tulikuwa tunawasiliana na wenzetu wa pande zote, walioko Mombasa, walioko Tanga, ili kuona namna gani wanatoa vyombo kwenda kuwatafuta, na sisi kutoka juhudi ya kuendelea kuwatafuta. Kwa hivyo tunawaomba wale wote ambao watapata taarifa juu ya jambo hili watujulishe ili tujue namna gani ya kufuatilia.
Wakati mnawasiliana na hao wengine na juhudi ambazo mnazifanya kuhakikisha kwamba mnaokoa hawa watu 9, matumaini yako namna gani?
Matumaini kwa kweli yako tumo katika kutafuta, niseme hivyo. Hatuwezi tukasema tutawapata au hatuwapate, lakini tumo katika juhudi ya kutafuta kwa macho na kwa taarifa zaidi. Kwa hivyo tunaomba wavuvi na watu wengine wanaohusika na bahari watusaidie katika hili.
Maulid, chombo kilikuwa ni cha mizigo na kilikuwa na jumla ya abiria 19 kama ambavyo tulielezwa, lakini pia kuna raia 16 walikuwa ni kutoka nchini Kenya na watatu tu ndio ambao ni wa Tanzania. Hapa niko na nahodha wa chombo hichi ambacho kilikuwa amebeba hawa abiria. Yeye yuko hapa katika hospitali ya Wete, lakini kwa ujumla hali yake inaendelea vizuri. Labda mzee, shikamoo.
Na hali yako inaendeleaje?
Naendelea vizuri mpaka dakika hii, alhamdulillah.
Labda hebu tuambie tukio hili lilikuwaje, labda wakati lilipotokezea kule baharini?
Tokeo lilitokezea ghafla tu, chombo baada ya kuwa kimezidiwa na maji na ilizidiwa na maji chombo, tukabidi tukajaribu kutaka kukisaidia, lakini hali ilikuwa ngumu na chombo kikapotea muda dakika 5 au 10 hapo.
Na labda mzee, mlikuwa na vyombo vya kuokolea pale baharini?
Sisi tulikuwa na vyombo vya kawaida kila siku, lakini hasa kwa muda ule hatukuwahi, basi tuliwahi kufunga life jacket na baadhi ya vitu tulikuwa tumepata kama mabawa yale kusaidia kuogelea.
Naam, labda Suleiman, labda tuzungumze na nahodha hapo. Wakati wanaanza safari walifanya uchunguzi ama kutazama chombo chao kama kipo imara ama la?
Chombo kilikuwa kizima sana, sababu tukijiamini tumepakia mzigo wa kutosha na sawasawa na katika safari, isipokuwa ilizidiwa na mkondo wa bahari. Mkondo ulikuwa mkubwa wakati tunavuka sehemu ya Pemba Nungwi kufika Pemba.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Abdalla Muhammad.
Ni kushukuru Suleiman Rashid Omar kutoka hapo Pemba kutujuza haya. Bila shaka utaendelea kwa kambi hapo kuweza kuja basi hawa watu 9 ambao wamesalia, ambao kwa sasa jitihada zinafanywa kuweza kuwaokoa zinaendelea. Utatujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea kutoka hapo.
Sawa Maulid, sisi tuko hapa kisiwani Pemba na bila shaka tutawajulisha wasikilizaji na watazamaji wetu kile ambacho kitakuwa kinaendelea kwa jitihada hizi za kuwatafuta hawa wengine 9 ambao bado hawajaonekana.